Wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja anaongoza mpango wa kubomoa ukuta wa Ikulu ya Nairobi ulioko kwenye ardhi ya mkondo wa mto katika jitihada za kurejesha mto Nairobi. Kulingana na Sakaja, sehemu ya ukuta wa Ikulu iliyojengwa kwenye kingo ama ukingo wa mto Kirichwa pamoja na majengo yote yaliyo kwenye mkondo wa mto Nairobi yatabomolewa. Gavana huyo pia ameeleza kuwa hatua hiyo ni ishara tosha kuwa uongozi wake unatekeleza wajibu wake, akibainisha kuwa Rais Ruto amekubali kufuata kanuni za mazingira.
We have more than 50 billion shilling program that is already being executed, where we are creating transport corridors along the river. We are restoring the riparian with a number of meters depending on the size of the river. We are also building linear markets. Yesterday we broke ground in Gikomba for the market, and the residents and citizens were very happy. On top of that, we have seen what we've done in Kamukunji grounds. You'll see what is coming at Globe Cinema roundabout, which we've already cordoned off, and we removed the matatus there. So it's a whole transformation that will actually change the legacy of this city, and that will be done by the 15th of January next year.
And I want to thank also our president, who really now giving us now support, so everybody can see nobody is safe. Anybody who is within the riparian should prepare himself. That is the law. If now we are doing State House, what do you think other places? So please, when you see our people coming to you, don't feel that they are doing something good. They are doing something which is within the law, something which is good for everybody.